Conducting an oversight visit to Uasin Gishu County and visiting special needs education institutions to bring to speed members of the committee on the implementation status of the sector policy for learners and trainees with disability. Elvis Kosgei reports.
Lakini leo hii tumekuja ili tuweze kuona ni vipi ambavyo masomo hufanyika katika vyuo ama katika shule ambazo zinawashughulikia wanafunzi wenye mahitaji maalum kama walivyosema, learners with special needs. Na leo hii kama tunavyozungumza tupo katika shule ya Eldoret School for the Hearing Impaired ama shule ya Eldoret ya wale watoto ambao wana ulemavu wa kusikia, na tumeweza kuona changamoto ambazo zinawakumba hapa, na mojawapo ya zile changamoto ni kwamba watoto hawa ama ufadhili wa serikali hautoshi, manake ufadhili ule unalinganishwa ama unatumwa kulingana na idadi ya wanafunzi, na kama shule hii ina wanafunzi 92 ambapo ukijumlisha shilingi zile 2300 ambazo hutumwa kwa kila mwanafunzi, basi utaona ni idadi ndogo sana ambayo haiwezi kukimu mahitaji ya wanafunzi na ya shule. Na hivyo basi tunapendekeza na tutakuja kufanya hili kirasmi kwamba ufadhili katika shule hizi uongezewe, ikiwa ni lazima tuzingatie idadi ya wanafunzi. Tumeongea na mwalimu Tarus, mwalimu mkuu hapa, ametuambia kwamba ukifanya hesabu hiyo, basi kama tutazingatia idadi ya wanafunzi, tupendekeze kwamba kila mwanafunzi atumiwe shilingi 30,000 ili tuweze kuhikimu mahitaji. Walimu waongezewe, tuone vile ambavyo wazazi wanaweza kufundishwa lugha ya ishara ili kwamba watoto hawa wakirudi nyumbani wawe wanaweza kuwasiliana na wazazi. Na changamoto ni nyingi nyingi sana, lakini tutafanya mapendekezo. Tuko hapa tuone haya ili tuyaingize katika miswada iliyo mbele yetu kuhusu wanafunzi walio na mahitaji maalum.
Asante. Kitu ya muhimu sana ningeuliza serikali yetu kuu kwamba ni kwanza ni kuwashukuru kwa sababu so far so good, lakini zile hela ambazo au wanafunzi wanatengewa hazitoshi kabisa. Ni kwa sababu hata walimu wale ambao wanawafunza pia hawatoshi, maana kufunza mtoto ambaye ako na ulemavu si sawa na kufunza mtoto ambaye ni wa kawaida. Inachukua muda ule mtoto kuelewa, kwa hivyo mwalimu anachukua muda mwingi na mtoto mmoja. Kwa hivyo wale walimu ambao wanafunza hizi shule ambazo ziko na challenges, watoto wako na challenges, walimu waongezewe, na pia hizo hela kama vile kila mmoja wetu anasema ni ziongezewe, ni kwa maana katika katiba ketu kifungu kile cha 53 kila mtoto ana haki ya elimu, kila mtoto ana haki ya kula vizuri na kulala vizuri. Pia malazi mahali wanalala iangaliwe vizuri ili waweze kuwa wanafurahia kama watoto wale wengine. Ni ya muhimu zaidi wale wazazi kufunzwa, kwa maana kila mtoto shule zikifungwa watoto hupatiwa homework. Sasa wale wazazi maana hawajui kufunza na sign language, hawana njia ya kusaidia wale watoto kuweza kufanya ile homework, na kwa hivyo inakuwa ni challenge kwao hata wakirudi shuleni ikiwa hawajafanya homework. Kwa hivyo tunaomba serikali pia isaidiane na well wishers pia, kwa maana kuna watu ambao wanajiweza, si lazima tutegemee tu serikali kila wakati.